Kuna eneo la ulinzi na usalama. Nitumie nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wa kamati ya usalama ya kata ambao ni mtendaji na katibu wake ambao mkuu wa kituo. Kwa kweli tunakwenda vizuri. Japo hapa katikati, mheshimiwa mwenyekiti, naona udokozi umerudi. Watu wameanza kuiba vitu. Hivi tunavyoongea, hata juzi nyumbani kwangu nimeibiwa nguo. Tulianika nguo, wameruka fensi, wamechagua nguo nzuri nzuri zote, makama wametuachia. Kwa hiyo kuna wizi umetokea nyumbani kwangu. Lakini kuna wizi tena umetokea kwa RSO. Na inasemekana hao ni watu wa Isevya. Wameiba saa 6, wameiba na vitu vingine, mpaka na pingu zimeibiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunasema kwamba wizi umepungua, lakini hapa katikati wizi umerudi. Na mimi niseme tu mwenyekiti, juhudi hizi kubwa ambazo tunazifanya mimi na wenyeviti wangu za kupunguza wizi Isevya pamoja na maafisa wetu wa askari, kuna shida moja mwenyekiti, ni lazima tuiseme. Hawa watu wanaouza unga Isevya ndio wanatuletea wizi. Maana lazima tuwaseme, hatuwezi kuogopa. Yaani ukiona wizi umerudi Isevya, ujue wale wauza unga wamefanyaje? Wamerudi. Sasa tuiombe nani? Tuombe serikali, mkuu wa kituo uko hapa. Tumuombe na RPC na OCD watusaidie. Watu wanaouza unga Isevya na madawa ya kulevya wanajulikana. Kwa nini kila siku wao wanatusumbua wale wale? Hawa watu wanatakiwa wakamatwe. Na kama kila siku ninavyosemaga mimi, kama itaonekana kuzuia wizi Isevya na vibaka kwamba mimi sifai nisiwe diwani, ni bora nisiwe diwani, lakini wananchi wa Isevya wakae salama. Kwa sababu hata wizi wenyewe na hao vibaka ni wachache sana ambao wanatusumbua. Mji ulikuwa salama, sasa hivi ukiacha taa inabebwa, ukiacha chochote kinabebwa. Hatuwezi tukaishi hivyo, na watu wanajulikana. Kwa hiyo tuombe sana, tunajua jeshi la polisi chini ya RPC ya Bwalo kazi wanaofanya ni kubwa. Tabora haikuwa hivi. Wamefanya kazi kubwa, na ndugu yangu OCD kazi ni kubwa, tuna appreciate, lakini bado kuna changamoto. Kama sio Isevya na maeneo mengine, bado kuna changamoto ndogo ndogo ambazo tunatakiwa tuzidhibiti. Na uzuri watu wanajulikana. Na ikifikia kipindi kama wananchi wanashindwa kuwaonyesha wale watu, sisi viongozi tupo, tutawaonyesha. Tutawaambia nyumba ile, nyumba ile, nyumba ile, kuna mtu huyu, kuna mtu huyu. Uzuri tumezaliwa Isevya, tumekulia Isevya. Kuna familia zingine kuanzia babu, mjukuu mpaka kitukuu ni wizi, tunawajua. Na kuna familia zingine ukiambiwa humo ndani wizi, unasema huyu amefanyaje? Amesingiziwa. Kwa hiyo hilo tutalisimamia kwa nguvu zote bila kumuonea mtu muhali, kwa sababu tofauti na hivyo wanasumbuliwa watu ambao hawana hatia. Na niwashukuru sana wenye viti wangu kwenye hili, wamesimama kidete. Na tumeshasema yoyote mwizi atakayekuja polisi asipewe dhamana. Unajua ile kipindi cha kumkamata mtu akakata ndani wiki mbili kidogo huku mtaani panapumzika, japo dhamana ni yake ya mshtakiwa, lakini kuna watu lazima watulizwe kule ili huko hali ya hewa ifanyeje, itulie. Sasa leo mtu anakamatwa, kesho ameachiwa, leo mtu anakamatwa, kesho ameachiwa. Kwa hiyo hili tumeamua tuliseme. Lakini sambamba na hili, mkuu wa kituo, kuna baadhi ya askari wachache ambao sio waaminifu. Watu wakienda kuambia kuna mwizi au kuna mhalifu 1 2 3, akikamatwa yule mtu akirudi, bwana wewe sio ulienda kumwambia bwana mkuu wa kituo au ulienda kumwambia fulani. Kwa hiyo kuna baadhi ya wananchi wanaogopa kutoa taarifa kwa sababu ya hao askari wachache sana ambao wanakwenda kulipaka matope jeshi la polisi. Lakini mimi niseme kama mstahiki meya, nina imani kubwa sana jeshi la polisi. Nina imani kubwa na polisi wetu. Nina imani kubwa na viongozi na kazi kubwa ambayo wanaifanya. Kwa hiyo tunaomba ili tushirikiane kwa ajili ya kama sio kumaliza basi kupunguza.
Ni kweli kumekuwepo na wimbi kubwa sana la madawa, bangi, Madawa mengine haya ya kemikali. Tunaendelea na labda nimhakikishie mstahiki meya, mpaka sasa yule mtu aliyemtaja alishakamatwa, yuko polisi mpaka sasa. Tunaendelea na wengine. Tunachokiomba ni ushirikiano. Swala la ulinzi na usalama, ndugu zangu, ni letu sisi wote. Mtupe ushirikiano. Kumekuwepo na wimbi sasa hivi, akikamatwa mtu watu wanaongozana kwenda kituoni pale kama maandamano.